Bila shaka haujambo mfuatiliaji wa Wepesi TV, karibu katika wasaa mwingine tena tukufahamishe kuhusiana na habari ambazo zimetufikia. Mwanamke mmoja mkazi wa kata ya Moshono mkoani Arusha anayefahamika kwa jina la Marry Michael amempiga mtoto wake mdogo mwenye umri wa miaka 3 hadi kumsababishia umauti kwa kudai mtoto huyo hapendi kula. Jeshi la polisi mkoani humo tayari limemshikilia mwanamke huyo na kuuchukua mwili wa mtoto huyo kwa ajili ya uchunguzi na taratibu za kisheria.
Aliyefariki ni mwanangu. Sasa tukio siwezi elezea kwa urefu sana kwa sababu mimi nilikuwa kazini nikashangaa tu mama yake kaja analia, anasema yeye mwenyewe ndo kamuua mtoto kampiga na mwiko.
Na labda tukirudi nyuma kidogo, amekuwa akifanya hivyo mara kwa mara?
Kuna kipindi alifanya, ila baada ya kumtolea taarifa kwa dada yake na hisi aliacha.
Wamekuwa akimpiga mtoto mara kwa mara?
Hapa hiyo ya mara kwa mara mimi sijaona.
Mtoto anaitwa nani na anasoma darasa la ngapi na ana miaka mingapi?
Mtoto hasomi shule, anaitwa Dora Krista, lakini bado hajaanza kusoma. Ana miaka 3 kasoro. Alikuwa anafikisha miaka 3 mwezi wa 7.
Na ni mtoto wako wangapi huyu?
Wa kwanza. Umeniumiza sana. Ndio.
Ushauri wako kwa wazazi ni upi? Kwa sababu huenda mama alikuwa tu anampiga kwa ajili ya kumuonya na vitu kama hivyo, lakini ikatokea bahati mbaya.
Ushauri wangu si wazazi hao wazazi ambao ndo wakina mama wanaokaa na watoto wanatakiwa waache kujichukulia hizo sheria za kupiga watoto wadogo ambao hawajielewi.
Naitwa Agripina Joseph. Nilipigiwa simu na mdogo wangu ndo akanipa taarifa.
Akasema kilichosababisha zaidi umauti wa shangazi yako ni nini?
Kwa kupigwa na mama yake. Mama yake alikuwa anamchapa, ndo hapo mauti ukampata.
Na mwanzo ulipouliza sababu kosa ilikuwa ni nini mpaka akamchapa mtoto na mwiko pamoja na kipikicho?
Alikuwa anamlisha chakula, alikataa kula. Basi.
Kwa jina naitwa Sion Elias Molele, balozi wa mtaa wa Nanja, shina namba 2. Muri wangu ndio namba 2. Mimi ni mwenyeji wa hapa sana, ni balozi kwa miaka mingi sana. Hivyo nimesikia kwamba mama alimadhibu mtoto kwa mpekecho, mpekecho ukavunjika, akachukua mwiko, na ni mtoto mdogo wa miaka 3.
Uliwahi kupata kesi yoyote ambayo inahusiana na hili?
Hapana, hapana.
Kama balozi, ushauri wako kwa wananchi wako hapa ni nini?
Ushauri wangu kwa wananchi, hata kama mtoto ameweka shilingi 100,000 jikoni ikawaka moto, sio kumwadhibu kiasi hicho, unamkanya. Maana kupotea kwa pesa si kama roho ya mtu.
Kwa kweli kama mama, kwanza inasikitisha sana. Napenda tu nishauri wa mama wenzangu, watoto kweli wana kero kwenye kulea, ila inahitaji hekima, inahitaji uvumilivu. Naamini hata sisi wazazi wetu hatuna historia kamili, lakini pia tuliwasumbua sana, ila ni hekima tu ilitumika wakaweza kutufikisha hapa tulikofika. Na sisi pia tutumie hekima hizo hizo za wazee wetu kuwalea watoto wetu. Ila ukiwa na hasira, ukiwa kama mzazi, tujitahidi sana kuzuia hasira zetu. Ni hilo tu kaka.
Kwa majina yangu naitwa Amina Adamu Mmasi, ni mwenyekiti mstaafu wa kipindi kimoja au viwili vilivyopita nyuma. Hili ni eneo langu la uongozi, na unajua ukishakuwa kiongozi hata ukistaafu ina maana hujamaliza uongozi. Ndio nilichokiona hapa jana. Kwanza niliwakuta wakina mama wana uchungu sana, hata mimi mwenyewe nilifadhaika sana, lakini kwa bahati ya Mungu nadhani mwenyekiti wetu wa mtaa alitumia busara. Cha kwanza alijaribu kumhifadhi yule mama mpaka usalama ulivyofika, kwa sababu laiti angelionekana kwa hasira za kina mama waliokuweko hapa wasingemwacha, wangemuua. Lakini ambacho mimi naamini ni kwamba kwa hawa mabinti zetu, wadada wengi wanapokuwa na stress kwenye maisha wanamalizia hasira zao kwa watoto. Nilichokisikia ni kwamba mtoto alikuwa hapendi kula. Sidhani kama sababu ya mtoto kutopenda kula inaweza ikasababisha mtu akapiga mtoto akamuua. Na kingine ni ile tabia ya mama kuwa na mkono mwepesi. Mtoto anakosea kitu kidogo anampa adhabu kubwa kuliko lile kosa. Na nimesikia mtoto kapigwa na mwiko. Mwiko sio silaha ya kumpigia mtoto.
Hata kama angelimchapa matako, mwiko sio kitu cha kupigia mtoto, kwa sababu kuna labda fimbo au kuna kumfinya. Maana ni kweli kwamba hatulei bila kuchapa. Kuchapa mtoto ni sehemu ya maisha yetu, lakini basi mtu aangalie sehemu ya kumpiga mtoto na aangalie kiwango cha adhabu. Kwa hiyo ile kumgonga na mwiko haikuwa nani hii, haikuwa adhabu inayomstahili mtoto, kwa sababu tayari leo ameisababishia familia nzima matatizo, kajisababishia yeye matatizo, kamsababishia mume matatizo, na kasababishia mtoto aliyemwacha matatizo, na kasababishia jamii nzima iliyozunguka hapa. Saizi watu hawafanyi kazi, wamekuja hapa kushangaa, ni kwa sababu yake. Kwa hiyo mimi tu ninachotamani kusema ni kwamba hebu akina mama wajaribu kubadilika. Ndio.
Mimi nilichukua ile msaada wa kumchukua ile mtoto na kwa usafiri wa pikipiki tukanyanyuka naye pale, tukawa tunamwaisha hospitali ili kusudi tumpatie huduma, aweze kupatiwa huduma ya matibabu, aweze. Tukaingia mapokezi, mtoto akapokelewa, manesi wakatuambia mwekeni hapo, tukaambia tutoke nje, manesi waweze kufanya ya kwao. Tukakaa pale kwenye benchi tunasubiria, hata dakika 3 haijaisha, manesi wanaturudia na kusema kwamba mtoto ameshafariki.